Hii ni Mtoro TV.
Maudhui ya khutba yetu ya leo ina anwani inayosema tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mara kadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza mambo mbalimbali yanayohusu tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kati ya moja miongoni mwa hizo kauli zake ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika umekuwa wewe Muhammad miongoni mwa wenye tabia zilizokuwa nzuri. Na hapa yaonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na mfumo aliyokuwa akiutumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tabia zake. Ndugu zangu katika imani, hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa lugha alizopata kuwafundisha wanafunzi wake maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ni katika malezi ya tabia. Moja katika mafundisho yake Mtume asema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vingine mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia zilizokuwa nzuri. Kwa hivyo mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yataka ajipambe na tabia zilizokuwa nzuri, tabia zilizokuwa bora, nayo ayatazame maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watukufu Islamu, ama tabia ziliwaathiri watu ambao waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali tabia ziliwabadilisha mwenendo na hata ziliwabadilisha dini kwa namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliishi na jamii yake na watu walimtambua kwa ubora wa tabia. Kwa hivyo wewe Muislamu, popote ulipo, usije ukaiga tabia ambazo ziko kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama ambavyo Qur'ani imetuhadithia katika sura ya 3 Al-Imran aya 31, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema e Muhammad, waambie watu wako, waambie wafuasi wako, waambie waumini, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Sasa katika jumla ya kumfuata ni kutazama maisha aliyoishi na maisha aliyoishi na wanafunzi wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Ndugu zangu katika imani, katika watu ambao walipata kujifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia ni sahaba Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ambaye katika mambo ambayo yalimpitikia katika maisha ambayo yeye hajapata kuyasahau, lakini kwa hayo alipatwa kuulizwa yeye ili watu wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia na wapate kuwafahamu masahaba katika tabia, katika ulezi aliyowalea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya Mtume kugura kutoka katika ardhi ya Makkah al-Mukarram na kuelekea katika ardhi ya Madinatul Munawwara, katika mambo aliyoyafanya kwa hikma kubwa ni kumtayarisha Sayyidina Ali bin Abi Talib katika kufata mwenendo uliokuwa bora na kutekeleza majukumu aliyoachiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Majukumu aliyoachiwa yanakwenda kuathiri katika tabia, yanakwenda kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri. Sayyidina Ali bin Abi Talib hakuwa miongoni mwa waliosafiri Kutoka katika ardhi ya Maka kuelekea Madina, siku ambayo Mtume alifanya tukio hili, alitoka na Sayyidina Abu Bakari as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, jambo ambalo kwa watu ambao waliomfahamu Sayyidina Ali ilikuwa ni shay'un ajib, ni jambo la ajabu kubwa kiasi ambacho wakamfuata wakamuuliza, ya Ali, limadha la tuhajir ma'a rasulillahi yawm al-hijra, ewe Ali, mbona hukuhama pamoja na Mtume siku alipohama kutoka Maka kuelekea Madina, ukamwacha Abubakari peke yake? Ni kitu gani kilichokufanya ukashindwa kuwa pamoja na Mtume kutoka Maka kuelekea Madina? Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anawajibu majibu yafuatayo: liuaddi al-amanati ila ahliha, nimeshindwa kuhama kutoka Maka kuelekea Madina siku ambayo Mtume anatoka Maka kuelekea Madina kwa sababu ya kufanya uadilifu, kurejesha amana za watu kwa wahusika. Jawabu hili unaweza ukaona ni jepesi, kurejesha amana za watu kwa wahusika ndio liwe jambo kubwa, ndio liwe jambo zito la kumfanya Ali bin Abi Talib asitoke na Abubakar wakaondoka na Mtume kutoka Maka kuelekea Madina. Naam, anaulizwa swali la pili, utapata majibu yake. Anaulizwa, ayul amanati tilka, ni amana gani hizo ambazo zinapelekea wewe ushindwe kuondoka katika ardhi ya Maka ukitoka na Abubakar na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuelekea Madina kwa ajili ya Uislamu? Sayyidina Ali bin Abi Talib anatoa majibu, al-amanatu al-mushrikina fi Makkah, ni amana za washirikina wakazi wa Maka. La ilaha illa Allah, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimepelekwa katika ulimwengu kwa ajili ya kutimiza tabia zilizokuwa bora. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara kadhaa alipoulizwa kunako mambo ya msingi hakuacha kuzungumzia tabia. Ala sabili mithal, alipata kuulizwa, ya Rasulullah, madinu ya Rasulullah, ewe Mtume, dini ni nini? Alipotafakari Mtume alitoka na majibu mafupi yenye maana kubwa, akasema ad-dinu husnul khulqi wal muamala, ama dini ni tabia nzuri na kuchangamana na watu. Ad-dinu husnul khulqi, dini ni kule kuwa na tabia zilizokuwa nzuri, wal muamala, na kuchangamana na watu kwa tabia hizo nzuri. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anaendelea kuulizwa masala ambayo yaliyopelekea yeye kuto kuondoka Maka kwa kushikamana na Abubakar na Mtume kuelekea Madina kwa ajili ya Uislamu. Aina kana hizo amana za washirikina zilikuwa wapi mpaka zikupelekee wewe kuacha kwenda na Mtume na Abubakar Madina, kwa hadhi na heshima na thawabu ambazo zinapatikana katika msafara huo? Zilikuwa wapi amana hizo za washirikina? Allahu akbar. Sayyidina Ali anatoa jawabu, kana fi baiti rasulillah, amana za washirikina wa Maka zilikuwa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Sayyidina Ali bin Abi Talib anatetea hoja yake kwamba hii ndio sababu iliyopelekea mimi kuto kusafiri kutoka Maka kuelekea Madina, nimebaki kwa ajili ya kurejesha amana za watu kwa wahusika. Amana hizo si za washirikina wa Maka, mahala zilipokuwa zilikuwa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itakuwaje hali Mtume hayupo, ameshakwenda kuanzisha makazi Madina na Abubakar, na hali ya kuwa washirikina wa Maka amana zao zipo ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watasemaje washirikina wa Maka walhali Mtume hayupo katika ardhi ya Maka?
Muhammad ameondoka, ameondoka kwa utapeli? La. Muhammad ameondoka, ameondoka na amana zetu? La. Muhammad ameondoka, ametudhulumu haki zetu tulizoweka katika nyumba yake? La. Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib anashindwa kuondoka ili atekeleze amana za kuchukua amana za watu ambazo ziko ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, azipeleke kwa wahusika. Amana hizo zinatokana na washirikina wakazi wa Maka. Allahu Akbar. Sayyidina Ali bin Abi Talib anaulizwa swali jingine, limadha yad'una al-amanati al-mushrikina fi Makkah fi baiti rasulillah wa hum la yu'minuna bih, imekuwaje washirikina wa Maka wachukua amana zao wakazihifadhi katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali ya kuwa wao washirikina wa Maka si wenye kumwamini chochote? Wao si wanasema hawamkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu, inakuwaje wanaweka amana katika nyumba yake? Sayyidina Ali anasema li'annahum, hakika ya wakazi wa Maka washirikina, lam yajidu aminan sadiqan illa rasulullah, hawakuona mtu mwingine yeyote ambaye ana ukweli wa nafsi yake na alikuwa na uaminifu katika jamii yake isipokuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha kanu, hivi ndivyo wenzetu waliotangulia walivyokuwa. Wa hakadha ashu, na hivi ndivyo wenzetu waliotangulia walivyoishi. Wa hakadha matu, na hivi ndivyo wenzetu waliotangulia walivyokufa. Akhlaqu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliwaathiri watu kwa mpango mzuri kwamba Muhammad ameondoka Maka, lakini amana zetu amemwacha kijana wake, anazirejesha kwa kila mmoja ambazo zilikuwa ziko katika miliki yake. Yatazame maisha yako, jamii yako inakutazamaje katika tabia? Yapime yale maisha unayoishi wewe na watu katika tabia zako, wanakuchukuliaje kitabia? Ad-dinu husnul khuluqu wal muamala, dini ni tabia iliyokuwa nzuri na kuchangamana vizuri na watu. Katika jumla ya tabia alizojipamba nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anatuambia min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuliacha jambo ambalo lisilomhusu. Yaani ifike wakati yale mambo ambayo hayakuhusu usishughulike nayo. Hii ni katika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala sabili mithal, katika lugha ya mfano, kutokea katika majalisi yetu tukakaa na wale tunaokaa nao wakawa wanafanya mambo au wanayasema maneno hayaendani na tabia za Uislamu. Uliepuka jambo hilo ni katika uzuri wa Uislamu wako. Usishirikiane na mtu mwovu, wala usikae mtu ambaye anafanya mambo mabaya, kwa sababu hicho kitendo au hayo maneno kwa kuwa hayako katika Uislamu. Mtume amekataza, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, liwache jambo ambalo halikuhusu, kwa sababu uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha jambo lisilomhusu. Unakaa katika kijiwe cha wasengenyaji, watu wanasengenya na unatia taukidi, unatia nguvu. Habari hii Uislamu imekukataza, achana na mambo hayo. Na ukichukua hadithi hii ukaingiza katika matendo yetu, ukaingiza katika maisha yetu, utakuta watu wengi kuswali kwetu hakutotusaidia kokote, kwa sababu hii swala ili iweze kutusaidia iwe inakusaidia katika sifa ifuatayo: inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kama swala yako haikukatazi mambo mabaya na yaliyokuwa machafu unayafanya machafu. Alfawahisha imekuja katika tafsiri hii, moja kati ya jumla ya tafsiri yale machafu yanayotokana na zinaa. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha Wala usikaribie zinaa, kwani zinaa ni katika machafu, mambo mabaya yaliyokatazwa. Hauwezi ukaswali ikisha ukazini, swala bado haijakusaidia. Ukiwa unaswali kidhati, ile swala yako kidogo kidogo itakuweka mbali na zinaa. Na haya ni katika miongoni mwa tabia alizojipamba nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mbora wetu ni yule ambaye mwenye kuyasikia maneno yaliyokuwa mazuri na akayafanyia kazi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khataman nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma 'anil khulafa'i al-arba'ati al-kiram umati al-islam al-khalifati Abi Bakr as-Siddiq.
Hii ni Mtoro TV.